Mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ulizinduliwa rasmi hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York wiki hii, na kumekuwa na mijadala mingi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameeleza kuwa hivi sasa hofu imetanda kote duniani, na hivyo amewaeleza viongozi wa ulimwengu kwamba ni jukumu lao sasa kuondoa hofu hiyo miongoni mwa wananchi wao.
Viongozi mbalimbali kutoka nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa walihutubia katika baraza hilo, ikiwa ni pamoja na mwenyeji Rais wa Marekani Donald Trump akipigia chepuo uzawa badala ya utandawazi.
The future does not belong to globalists.
Katika hotuba yake, Rais Trump alisema,
The future belongs to patriots. Wise leaders always put the good of their own people and their own country first.
Viongozi wenye busara kila wakati wanaweka mbele maslahi ya wananchi na taifa lao kwanza.
The future does not belong to globalists.
Mustakabali si kwa wapenda utandawazi, bali mustakabali ni wa wazalendo.
The future belongs to patriots.
Tukielekea Afrika Mashariki, Rais Paul Kagame wa Rwanda aliitumia hotuba yake katika mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 74 mjini New York, akielezea kuwa Afrika inaweza pia kuwa chanzo cha masuluhisho ya matatizo yanayoukabili ulimwengu. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC inaohitaji ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO, lakini inahitaji MONUSCO iliyo haraka kutekeleza wajibu wake, iliyo na vifaa, iliyothabiti na ambayo ina wajibu sahihi, alisema Rais wa DRC Felix Tshisekedi katika hotuba yake ya kwanza kwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya katika hotuba yake alisema nchi yake inajitahidi katika utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu na imepiga hatua ingawa bado kuna safari ndefu.
Watoto wetu ambao wako katika secondary school, wale ambao ni day scholars, tumesema wote wapatiwe nafasi waweze wasome bila malipo, na serikali itawazingatia. Tuhakikishe ya kwamba hakuna mtoto atakuwa nje ya shule mpaka afike miaka 17, miaka 18, ambapo sasa aweza kuingia katika vyuo vya teknolojia na wale wengine waelekee university.
Tanzania ikiwakilishwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba John Kabudi imesema kuwa imetenga asilimia 32 ya eneo la nchi kama hifadhi ya misitu kama njia mojawapo ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Dunia imechelewa. Wale ambao wamechangia kiasi kikubwa katika kuchafua mazingira na hivyo kuleta matatizo ya tabia nchi, wako ambao wanakana kwamba tatizo hilo halipo, hao tusipoteze muda wetu sana. Lakini wale ambao wanakiri tatizo hilo lipo, wajue kwamba wanapotoa fedha hizo kwa ajili ya kuendeleza miradi hiyo katika nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania, hawafanyi hisani, bali wanatimiza wajibu wao kwa dunia hii, ambao wao kwa maendeleo yao ya viwanda iliyotumia mkaa wa mawe na hivyo na mafuta na kuchafua dunia. Sasa dunia iko katika hatari ya kuangamia, na wao wanapotoa fedha hizo hawatoi hisani. Ni haki yetu, ni wajibu wao kutoa hiyo fedha. Kwa hiyo tunaungana kabisa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa katika kuhakikisha kwamba nchi zetu zinazoendelea zinasaidiwa kupata maendeleo, lakini wakati huo huo kuhifadhi mazingira. Na maana yake wote tuna jukumu la pamoja la kuhakikisha tunalinda mazingira, lakini kila mtu ana wajibu ulio tofauti. Wao waliochafua mazingira, lakini ambao sasa wana mali za kutosha, wana wajibu wa kutoa fedha, teknolojia ya kupambana na hiyo hali, na sisi tuna wajibu wa kushiriki katika miradi hiyo ili kuinusuru na kuokoa dunia isiangamie mapema kuliko inavyotarajiwa.
Na katika masuala ya kibinadamu, tangu kupitishwa kwa mkataba wa haki za mtoto miaka 30 iliyopita, pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana kote duniani, bado vita imesalia kuwa chanzo kikubwa cha ukiukwaji wa haki za mtoto na bado kuna nchi hazijaridhia mkataba, amesema Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres.
Investir dans la santé pour toutes et tous, c'est investir dans l'humanité et œuvrer pour le bien-être et la prospérité de chacun.
Tafadhali usiache kuendelea kufuatilia taarifa zetu kupitia katika wavuti wetu news.un.org/sw, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu HabarizaUN kwa habari mbalimbali na makala. Mimi ni Arnold Kayanda kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, ninakutakia weekend njema.